Unapopanda miti, unapopanda maua, unapopanda mazao, cha kwanza kabisa kuangalia ni unapanda kwenye udongo gani, unapanda kwenye eneo gani. Lile eneo ambalo unapanda, je, pataweza kuhimili ule mmea na uweze kuzaa au utawekwa na kupotea? Maisha yako ni kama mti, maisha yako ni mfano wa mti. Je, ni wapi ambapo umepandwa? Kubali ukatae, lazima upandwe sehemu, lazima uwe chini ya uangalizi sehemu ambapo umepandwa. Dunia inaendeshwa na vitu viwili, si ndio? Sheria na kanuni. Lakini huwezi kuzijua kama hakuna anayekufundisha sheria na kanuni. So kama hapa unahisi sio sehemu sahihi, na kushauri kabisa asubuhi saizi kweupe, ni bora uangalie sehemu ambapo utapata guide, yani mtu atakaye kuguide, kukufundisha kanuni za kuweza kuendelea kukaa sehemu salama. Na kama hapa ndio sehemu yako sahihi, basi hakikisha akili na mawazo yako yote uko tayari kujifunza kuendelea kuwa mmea ambao utapandwa sehemu sahihi.
Amen.